Yes, mambo vipi mtazamaji wetu? Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee, tumekutana na mama yetu ambaye ni bibi wa miaka 60 ambaye alitrendi sana akiwa kwenye mahusiano na kijana wa miaka 27. Tumeona amekanusha kwamba haikuwa kweli na amedai alichokuwa nakifanya ilikuwa ni kwa ajili ya kumsapoti yule kijana wa miaka 27. Tupo naye hapa, tuna mengi zaidi ya kuyafahamu kutoka kwake kwa sababu maswala yamekuwa ni mengi sana mtaani. Mama, shikamoo.
Mahaba za leo kwema za kazi.
Salama, kwema. Safi. Kwa nini umeamua kuongea ulichokiongea?
Nimeamua kuongea hicho nilichokiongea kama sio ukweli. Yaani ndani yake mi sioni malipo yoyote.
Yaani haulipwi pesa.
Yaani silipwi chochote
Na makubaliano yalikuweje?
zaidi. Yaani makubaliano mimi na yeye aliniambia kwamba mama nisaidie, na nikajua kwamba yeye kwa sababu ni msanii wa mziki na mimi ni msanii wa kuigiza. Kaona haina shida, tamsaidia. Akaniambia mama nisaidie, lakini baadaye hela ipo. Nikajua hii kazi labda ya wiki moja tu, sikumsaidia tu. Lakini sasa yani naona siku zinazidi kwenda, miezi miwili bado tunatengeneza kitu hicho hicho kimoja. Afu isitoshe mimi sitembei kwa raha. Yaani sitembei kwa raha kabisa. Watu huyo huyo bibi huyo huyo, alafu bibi hata sio mzima. Huyo bibi filimasu nini? Kamdanganya mtoto watu ujana. Yaani huyu bibi ujana wake sijui kaulia wapi, uzee anamletea mtoto wa watu. Da, sio bure bwana, kwa sababu bibi ana hela ndio maana anamdanganya huyu, lakini si kweli. Jinsi tulipotengeneza, tulitengeneza kwamba mimi nampushi yule atakapokuja kutoa mziki, mziki wake ukubalike, mziki wake uuzike. Lakini nimeona mlolongo ni mkubwa kwenye uko kumpush kwake, mlolongo ni mkubwa. Alafu imekuja sasa kutokea yule kawa mjeuri sasa, kwa sababu sikashajulikana, yeye kajulikana. Na kila mtandao yani ukiwasha tu unamuona yeye. Kwa hiyo sasa kawa mjeuri, ananijibu kabisa kwamba kama hutaki kwenda kushuti basi chana na wewe, mimi nitatafuta mtu mwingine. Kaona isiwe shida. Ndio hivyo.
Sawa. Lakini yeye mbona amekuwa akisema hapana jamani, bibi kaongea uongo, bado ni mke wangu na bado nipo naye kwenye mahusiano naye. Kwa nini yeye kauli yako wewe na kauli yake yeye zinakuwa zinatofautiana?
Yaani yeye anaongea hivyo ni mjeuri tu. Anaongea hivyo ni mjeuri. Mimi siwezi kuwa mwanamke wake. Kiuhalisia kabisa si kweli. Labda kuekti. Kuekti kweli nimeekti naye kama mme wangu, lakini kiuhalisia kabisa mimi siwezi kutembea na mtoto mdogo kama yule. Yule ni mjukuu wangu, yule ni mwanangu, na umri wa mtoto wangu wa mwisho yule pale. Siwezi kama mlivyoona yale majumba. Hivyo mimi mkinitizama kabisa kiuhalisia naweza nikawa na gorofa kama lile. Au naweza nikanunua gari mimi kumnunulia mwanamume. Mimi mwenyewe natembea kwa miguu.
Ulisema na pesa nyingi.
Ndio niliact hivyo kwamba nina pesa nyingi, na mkiniangalia kweli mtu wa pesa nyingi naweza nikawa mimi. Watu wenye hela zao wanajulikana, lakini sio kama mimi. Lakini sijafikia kumnunulia mwanamume gari. Mimi mwenyewe tangu nizaliwe sina gari. Tangu nizaliwe sina gorofa. Zaidi utajiri wangu mimi niloupata kuzaa watoto.
Basi.
Watoto wanne mimi kwangu ndio utajiri huo. Ndio utajiri kwangu mimi, kwa sababu akinunua dagaa akiniletea, mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sio kwamba pesa mimi ninayo. Sina mafremu mimi. Sana sana mimi labda genge ndio nalo. Na hilo genge mpaka dakika hii tangu nianze kushuti shuti na yeye limekufa.
Kwani limekufa vipi sasa?
Sasa hamna ninachoingiza pale. Wala wakinipigia simu njoo huku, oh, mimi niko na shine huko. Naenda kupata hela saa ngapi?
Hilo genge limefungwa, kuna genge tena? Hamna. Kwa hiyo mpaka dakika hii genge sina. Sheni kaliua.
Amekutia hasara.
Amenitia sala, alafu bado tu anataka mimi niendelee kunitia sala. Hela kula naitafuta. Sasa naweka uwazi, yeye bado tu anaongea maneno ya kulopoka. Oh, mi bado huyo mwanamke wangu, huyo bibi muongo tu, ananikosea. Yaani ananikosea sana.
Ni kitu gani unakijutia zaidi kwenye hilo tukio ambalo lilifanyika?
Yaani najuta kwa nini nilikubali. Kwa nini nilikubali? Nakubali kweli kwenda kwenye miziki. Sio mziki wake yeye tu. Miziki mingi, na wakati mwingine huwa tunaitwa wamama, jamani mnaitwa kwenye mziki wa Diamond tunaenda. Jamani mnaitwa kule kwenye mziki wa wasanii fulani tunaenda. Tukifika kule tunapewa, hata ukipewa shilingi 20,000 ni nyingi. Tunapewa, tunarudi zetu nyumbani, unanunua dagaa unakula na watoto. Lakini sasa sio Washaini. Na yeye mimi aliniona kwenye mziki ule wa Maua Sama. Alivyoona da huyu bibi DJ da anafaa kweli, ndio kanifuata. Lakini kwake mimi sijambulia chochote mpaka dakika hii, naweka uwazi, sijambulia chochote.
Umekula hasara.
Yaani nimekula hasara kwa Sheni.
Unajuta.
Yaani najuta kwa nini nilimkubalia.
Haurudii tena.
Yaani kirudia tena basi mimi chizi, sina akili. Nipelekeni Milembe.
Okay. Wananchi wamepokeaje taarifa zako za kukanusha kilichokuwa kinaendelea?
Yaani wananchi wanaonijua kwamba mimi ni msanii wamesema da, pole, pole Biwaida, pole. Sababu hili jina la Biwaida ni jina la sanaa. Jina langu kamili naitwa Zainabu. Ehe, kwa hiyo wananiambia da Biwaida pole. Kumbe ule kijana ni mshenzi. Kwa nini anakufanyisha kazi bure? Kaambia jamani, nilikuwa namsaidia kama mwanangu, lakini ashikiki yule mtoto na ajui kula na kipofu. Kwa hiyo namuomba tu Sheni arekebishe kauli zake, azitengue kauli zake. Tena aniheshimu kama mama yake mzazi.
Sawa. Kuna wale watu ambao walikuwa wanasema mbona kapo tuliipenda sana, kwa nini imevunjika? Wao unawaambiaje?
Hao naowaambia kwamba kapo kweli ilikuwa nzuri. Tena ilikuwa inaenda vizuri tu. Kuchafuka kwake Sheni kajidi, yani kazidi kuwajaza watu mle. Mara huyu, mara huyu, mara huyu. Sasa naona mlolongo unazidi kwenda mbele.
Maslahi hakuna.
Maslahi hakuna.
Wazidi kuzalilika.
Yaani mimi nazidi kudhalilika. Unaona?
Na una watoto wako ambao wanakasirika.
Yaani na watoto wangu kama huyu mmoja ndio apendi, apendi, apendi abadani. Kwa hiyo sasa kapo ilikuwa nzuri. Kama ingekuwa filamu, yaani sisi tungepata kombe, yaani sisi tungekuwa washindi. Filamu zao zote hizi tungewashinda. Kwa sababu yani mtandao gani? Yaani mimi nilikuwa najisikia vibaya. Nilikuwa najisikia vibaya kweli mimi nikitembea. Kwani ndio yule bibi, huyu hapa, huyu hapa. Ya.
Aibu.
Aibu, aibu.
Saizi unajisikiaje?
Na sasa hivi najisikia amani kwa sababu wengi waelewa. Na wengi wananiona kwenye filamu. Wananiona. Kwa hiyo wananiona kwenye filamu, wananiona kwenye tamthilia. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Neno gani la mwisho kwa Watanzania?
La mwisho wa Tanzania ndo kama hivyo ninavyosema, aloguswa na mimi basi anisaidie.
Namba yako?
Namba yangu 0719 10 61 59.
Irudie tena.
0719 10 61 59.
Shukrani.
Haya, asante.